Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri. Ndugu yangu wa Kenya, Mutahi Kahiga, Geoffrey Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka wanafanya kazi na William Ruto. Baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Nne Uhuru Kenyatta Muigai, my party leader, my father, kiongozi aliyeunganisha ujenzi ya mabarabara kaunti zote 47, kiongozi aliyeunganisha stima kaunti zote 47, kiongozi aliyefanya wanafunzi wakasoma kwa wingi wakati wa muhula wake, kiongozi aliyefanya maskini wakajienda katika kufungua katika kwenye hospitali ya serikali. Kisha Mutahi Kahiga wakapanga njama ya kuchafua jina ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ya kutenganisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Wajaluo. Nilisema juzi ya kwamba Uhuru Kenyatta is more dangerous than William Ruto kisiasa. Uhuru Kenyatta ndiye amebaki Kenya yetu leo hii kama baba wa taifa, kama mheshimiwa mwenda zake Raila Amolo Odinga. Ukiona yale kipindi Governor Kahiga alikuwa anafanya ni kipindi ilikuwa imepangwa kukosanisha Mkikuyu na Mjaluo ili Uhuru Kenyatta asikubalike, ili Uhuru Kenyatta asisikizwe na Wajaluo. Baada ya Uhuru Kenyatta kulala Bondo na kurejea katika kwenye matanga ya Raila Odinga ama kwenye kaburi ya Raila Odinga, wanasiasa ambao wamejawa na ukabila na chuki na wajaitaka mageuzi Kenya letu wakakaa chini wakapanga namna watasambaratisha uhusiano ya Uhuru Kenyatta na Wajaluo. But haitawahi wezekana kwa sababu tumegundua ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Mutahi Kahiga wao wako katika kwenye WhatsApp group moja. Lengo yao ni kusambaratisha maendeleo ili maendeleo usionekane Kenya. Ndugu yangu, nataka kusema hivi ya kwamba ili William Ruto achaguliwe lazima ikosanishwe Mjaluo na Mkikuyu. Ili Mheshimiwa William Ruto arudi katika kwenye kiti lazima itafutwe mbinu ya kusema Mkikuyu na Mjaluo wasikizani kisiasa. But we cannot allow that to happen again, kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimaliza hiyo jinga na upusi 2018 baada ya handshake ambayo Mheshimiwa wetu rais wetu Daktari William Ruto alipinga kwa ukali ya kwamba si lazima tufanye handshake ndiyo amani kuwe Kenya. Mheshimiwa wetu Rais William Ruto alipinga sana. Ndugu zangu, ukiangalia namna Mheshimiwa Rais aliona Raila Odinga siku ya Mashujaa, the highest honor, wakati Raila alikuwa hai, kwa nini hakukuwa anapea hizo tusho? Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza. Baada ya Uhuru Kenyatta kulala Bondo na kubaki kule, sasa ndio imeanza kufanya nini? Kupewa Raila Odinga mavitu majina mazito mazito, the highest honor. Ndugu zangu, my fellow youths and my fellow Kenyans, regardless siasa ya Kenya inachezwa na ukabila, but ukabila haiwezi kutusaidia. Ndio maana Uhuru Kenyatta aliamua kwamba watapigana ukabila yeye na ndugu yake marehemu Mheshimiwa Raila Odinga. Gavana Kahiga anafanyia kazi William Ruto. Gavana Kahiga anafanyia Kalonzo Musyoka kazi. Gavana Mutahi Kahiga anafanyia Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua kazi. Therefore, hawangependa kupata mtu kama Matiang'i kama rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu Matiang'i kuwa rais kuna vitu mengi ambavyo amefanya, kama pesa ya kaunti zingine zimepotea, miradi mingi ya kaunti imeanzishwa lakini haijakamilika. So hawataki mtu kama Fred Matiang'i kuwa rais, ya kwamba Matiang'i kuwa rais watakuwa na kesi ya kujibu. Number 2, Mutahi Kahiga na marafiki zake ambao wanaeneza siasa ya chuki hawangependa kuona Natembeya akikuwa rais, kwa sababu Natembeya akikuwa rais ya kwamba watakuwa na kazi ngumu sana ya kufuata katiba. Kenya tuko na katiba nzuri, lakini juu kule kuanzia ofisi ya rais kuteremka chini, deputy governor kurudi chini, ndio wafuati sheria. Ndio maana kila siku wanatunga sheria lakini hawatekelezi sheria kama viongozi. So wanaona kwamba iwapo Natembeya atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, namna Uhuru Kenyatta anajaribu kuwaleta, ya kwamba watakuwa na kazi ngumu sana kwao. Wanataka mtu ambaye anafunja sheria, wanataka mtu ambaye anaweza pigishwa kona kama Mheshimiwa Kalonzo, wanataka mtu legefu legefu.
Wanataka mtu ambaye haja yake ni kukuwa na jina la title rais kama Mheshimiwa Daktari William Ruto yenye hawezi tusaidii. Right now malecturer wamegoma. Right now hakuna miradi yote ambayo tunaona. Therefore tunaambia kwamba affordable housing ati ndio hiyo the biggest project ya serikali ya Kenya Kwanza yenye saidii Mkenya kawaida. So Rigathi Gachagua, Mutahi Kahiga, Kalonzo Musyoka, His Excellency President William Samoei Arap Ruto, wao ni marafiki na wanafanya kazi pamoja. So usidanganywe wewe mwana DCP ati Gachagua atasikizana na Ruto. I remember very well wakati Mheshimiwa SG wangu Jeremiah Kioni aliyesema ya kwamba Gachagua siku fulani tarehe fulani, Gachagua alisema kwamba kura ya Mkikuyu milioni 7 yeye ndiye ataamua jinsi atabagain naye na William Ruto, na nimekuja kukubali. So ndugu zangu, Uhuru Kenyatta former president, we must to listen Uhuru Kenyatta and we must to follow Uhuru Kenyatta, kwa sababu Mheshimiwa His Excellency Uhuru Kenyatta the former president, babangu, hako na agenda kwetu kama vijana. I remember during COVID-19 very well ya kwamba kazi ilikuwepo, Uhuru Kenyatta aliondoa ushuru mingi. Therefore, during COVID-19 tumeona kwamba facilities na nini zote zilikuwa naendeleshwa vizuri, mambo ya miradi haikukuwa na miradi ilisimama. Ndugu zangu wa Kenya, Mutahi Kahiga hata turuhusu kutufanyia siasa ya ukabila kwa sababu wameidentify ya kwamba Uhuru Kenyatta amekubalika kule Luo Nyanza. Siasa ambayo Mutahi Kahiga anafanya sio Mutahi Kahiga aliamuka akafanya. Mutahi Kahiga alitumwa na wale wa marafiki zake ili wasambaratishe uhusiano ya Uhuru Kenyatta na Wajaluo. Na hii hatutaruhusu kwa sababu the kingpin ambaye amebaki Luo Nyanza, kiongozi ambaye amebaki ana uwezo ya kutuongoza kama taifa ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sidhani kama kuna mwanasiasa wowote katika kwenye tabira ama katika kwenye habra ama katika kwenye kiwango ya Uhuru Kenyatta ambaye anaweza kuwa saa hii. Raila Odinga ametangulia mbele haki. But yule mwanasiasa ambaye amebaki ambaye tunaweza kutuelekeza Kenya kuwe na usemi ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hebu angalieni namna watu walishangilia Uhuru Kenyatta kwa safari ya Raila Odinga ya mwisho kule Bondo. Angalie namna watu walishangilia Uhuru Kenyatta katika kwenye stadium ambayo ni Nyayo. So itakuambia kwamba namna vitu zinapangwa, namna vitu zinawekwa. So ni sisi wenyewe tutakayopanga namna mambo itaendeleshwa. So ningependa kuambia Mkenya, Mkikuyu usidanganywe, Gachagua hakupendi, Gachagua ako na agenda ye binafsi kutajirika, na Gachagua anafanyia kazi Mheshimiwa William Ruto. Gachagua na William Ruto ni kitu kimoja, ijapokuwa tu aling'atuliwa kama deputy president, but iwapo William Ruto ata offer, my friend, vitu zitarudi. I remember one day mbunge ambaye anajulikana kama Didmus Barasa. Didmus Barasa alisema ya kwamba iwapo itafika wakati tutataka Gachagua, tutamleta kwa Gachagua, tutamleta kwa meza, kwa sababu we have power and we have everything to offer on behalf Gachagua. Na right now naona somebody kama Mutahi Kahiga yenye kama governor hangekufa hangepata nafasi kuwa governor wa Nyeri. Leo hii ana celebrate Raila kikufa, Raila huyo mmoja ndiye amefanya yeye ni governor, kwa sababu Raila angepigania devolution angekuwa chochote ama angekuwa governor. So lazima tuheshimu viongozi. Therefore siwezi fanya siasa ya matusi, siasa ya magawanyiko, but nataka kuhakikishia wale watu wafuasi wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Gachagua ni Ruto, Ruto ni Gachagua. Mutahi Kahiga ni Ruto na Mutahi Kahiga ni Ruto. Kalonzo ni Ruto na Kalonzo na Ruto ni Kalonzo. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Kama ni mara kwanza na kuomba nipe support, subscribe, like, comment, share. Niko hapa kuambia ukweli mambo jinsi siasa ilivyo. One time is real. Lazima tufuate Mheshimiwa His Excellency Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi, kimbilio, mkombozi ambaye amebaki Kenya. Mheshimiwa His Excellency Uhuru Kenyatta, my party leader, my father. God bless you so much, Uhuru Kenyatta.